Cheo ulichonacho kinaweza kikapelekea mambo haya yakakupata kwenye maisha yako. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakikutana na vitu vizito baada ya kupanda cheo. Kwa leo nimekuletea baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakakupata unapopanda cheo au unapopata nafasi kubwa kazini. Kuna mambo gani ambayo yanaweza kukupata? Kwanza kabisa unapenda utambue ya kuwa iko cheo ulichonacho au hiyo nafasi ulionayo watu wengi wanaitamani. Na kama watu wengi wanaitamani, maanake pia huwa kunakuwa kuna upinzani mkubwa sana kabisa. Kwa hiyo kabla tujaangalia mambo ambayo yanaweza yakakupata baada ya kupanda cheo au baada ya kupata nafasi fulani, je, ni mambo gani ambayo yanaweza yakakupata? Kabla tujaangalia mambo haya, ningependa kukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, tafadhali unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa somo hili. Kuna kitu kikubwa sana ambacho utajifunza. Kwanza kabisa tumesema cheo ulichonacho kila mmoja huwa anakipenda. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakikutana na vitu kwenye eneo la kazi baada ya kupanda nafasi fulani, baada ya kupanda cheo fulani kazini, wamekuwa wakikutana na upinzani wa hali ya juu na wamekuwa wakijiuliza tatizo ni nini? Kwa nini unakutana na upinzani huo? Na napenda nikwambie cheo huwa kina nguvu sana, lakini kuna mambo kadha wa kadha usipokaa makini yanaweza kukupata. Nimekwambia cheo ulichonacho kila mmoja anakitamani. Kuna mtu uko naye ofisini, unaweza kuwa uko naye ofisini, unaweza kuwa uko naye mnafanya kazi eneo moja kabisa, lakini kile cheo ulichonacho yeye anaumia kwa nini hana iko cheo. Unaweza kuta mwingine anakaa anaumia tu, akiangalia academic performance, mnalingana, kila kitu mnalingana, mlimaliza pamoja, lakini sio kila mmoja anaweza akapenda cheo chako ulichonacho. Anakuwa anaumia kwa nini yupo kwenye hiyo nafasi, kwa nini yuko kwenye position hiyo. Sasa kuna mambo ambayo anaweza akayafanya ya ambayo lengo lake ni kukuharibia position au nafasi ya cheo ulichonacho. Kwa hiyo cheo ulichonacho kinaweza kikapelekea mambo haya yakakupata kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa unisikize kwa makini, lakini pia ufuatilie somo hili kwa makini. Ninaamini utajifunza kitu kikubwa sana ambacho kitakusaidia. Kwa hiyo cheo ulichonacho kinaweza kikapelekea mambo haya yakakupata. Jambo la kwanza, cheo ulichonacho au nafasi ulionayo kazini inaweza ikapelekea upinzani. Unaweza ukapelekea upinzani. Watu wengi wamekuwa wakikutana na hii hali baada ya kupanda cheo, baada ya kupanda daraja au baada ya kupanda nafasi fulani, wakapata position fulani, cheo fulani, wamekuwa wakikutana na upinzani wa hali ya juu kutoka kwa tunasema ile staff members ambao inawazunguka, wale watu ambao wanawazunguka. Kwa hiyo cheo ulichonacho kinaweza kikapelekea upinzani, kikaleta upinzani kwenye maisha yako. Yaani watu wakaanza kukupinga tu. Unaweza kukuta umesimama labda umekuja na hoja yako au umekuja na mpango mkakati huu, mwingine akaucrash, akaupinga, akakataa kabisa. Yaani unakuwa unakutana na upinzani wa kutosha. Kwa hiyo unapokutana kwanza na upinzani, nataka nikwambie usije ukakata tamaa. Watu wengi wamekuwa wakijilaumu wanapokutana na upinzani, wamekuwa wakijilaumu kwa nini wanakutana na upinzani. Kwa hiyo kitu cha kwanza, baada ya kupanda nafasi au baada ya kupanda cheo fulani, utakutana na upinzani. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo unatakiwa ulijue. Kwa hiyo unapopanda cheo au unapopata nafasi fulani, utakutana na upinzani wa kutosha kwenye hilo eneo. Kwa hiyo unapopanda cheo au unapopata nafasi fulani, utakutana na upinzani wa kutosha. Unaweza kukutana na upinzani kutoka kwa wale watu ambao unawaongoza, ukashangaa mtu anakuchukia tu ghafla, anakupinga, anafanyaje, yaani anakuwa ni mtu wa kupinga pinga. Kwa hiyo upinzani wa kutosha. Yaani analeta upinzani wa kutosha. Labda kuna jambo ambalo unataka uwashirikishe wenzako mfanye as a team, labda kuna kitu yeye anakuwa analeta upinzani, mtu akuleta tu upinzani. Kwa hiyo hiki ni kitu mojawapo ambacho unaweza ukakitambua. Unakwambia hiyo nafasi ulionayo sio kila mtu anaweza kaipenda, au cheo ulichonacho sio kila mtu anakipenda. Kuna watu wanaumia kwa ajili ya hiyo nafasi.
Kuna watu wanaumia kwa ajili ya nafasi. Ndio maana kuna watu wengine wanaweza kaenda kwa mganga kabisa kwa ajili ya kutafuta nafasi, kwa ajili ya kutafuta position ulionayo. Sasa usipokuwa makini sana, nitafundisha somo pia ambalo linasema namna ya kukilinda cheo chako. How to secure your position. Namna gani unaweza kukilinda cheo? Endelea kufuatia mafundisho yetu, nitafundisha hilo somo. Kwa hiyo tumeangalia kitu cha kwanza ni upinzani, watu wakuletea upinzani. Kwa sababu tunasema kadri unavyopanda cheo ndivyo jinsi unavyoongeza maadui zako, ndivyo jinsi maadui zako wanavyoendelea kuongezeka. Kwa hiyo ukiendelea kwenda juu sana, maadui zako pia wanaendelea kuwa wengi sana. Kadri unavyopanda cheo ndivyo maadui zako wanavyozidi kuwa wengi, ndivyo jinsi unavyozidi kutengeneza maadui. Kwa hiyo cheo ni kizuri. Sifundishi na kwamba ukichukie cheo au ukiogope cheo, no. Nitafundisha hii cheo ni kitu kimoja kizuri sana. Kila mmoja anapenda awe kwenye nafasi fulani, lakini hiyo nafasi huwa inagombaniwa na watu wengi. Ndio maana kuna watu wengine wanaweza wakaenda kwa mganga kwa ajili ya kuharibu nafasi ulionayo, kwa ajili ya kuharibu cheo ulichonacho. Kwa hiyo kitu cha msingi, kitu ambacho utakutana nacho baada ya kupanda cheo, utakutana na upinzani. Lakini kitu kinginecho, utachukiwa. Watu watakuwa wanakuchukia sana. Yaani mtu anakuchukia from nowhere, hujamkosea, hujamfanyia jambo lolote baya, lakini yeye anatokea kukuchukia tu, anakuchukia tu. Yaani anakuchukia, hataki kukuona kabisa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho utakutana nacho pia. Tunasema watu wengi kukuchukia. Wale watu ambao unaongoza wataanza kuchukia kabisa. Yamkini unaweza kuwa uko kwenye ofisi lakini watu wanakuchukia. Wengine wanaweza wasio wanakusemesha, wakawa hawakuongeleshi. Kwa hiyo watu wanakuwa wanakuchukia. Kwa hiyo unapopanda nafasi pia au unapopanda cheo, tegemea kukutana na vitu kama hivi pia. Watu wanaweza kaanza kuchukia, wakaanza kusema vibaya, wakaanza kutengenezea skendo mbaya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanakuchukia kabisa. Lakini jambo lingine ambalo linaweza kukupata usipokuwa makini ni mauti. Asilimia kubwa ya watu wamewapoteza watu wao wa karibu sana baada ya kupanda vyeo vyao, wakapoteza watu wa karibu. Ndio maana mtu anaweza kaenda kwa mganga kwa ajili ya kwenda kumwangamiza tu mtu. Kwa sababu gani? Eti kwa sababu amepanda cheo fulani. Kwa nini hajapanda? Kwa hiyo cheo ulichonacho pia kinaweza kapelekea mauti. Kumbuka, sio kila mmoja anakupenda. Kuna watu wako serious, wako tayari watoe uhai wa mtu kwa ajili ya kupata kile cheo au kwa ajili ya kupata ile nafasi. So you need to be careful. Unatakiwa uwe makini sana, uwe makini sana. Hata unapokuwa labda umepanda nafasi, unaendelea kupanda nafasi na inakupasa uwe makini sana. Mwingine anaweza akatengeneza mbinu za namna ya kukua kupitia hata chakula, anaweza kuweka sumu kwenye chakula, anaweza kuweka sumu kwenye maji, kuna vitu kama hivyo anaweza kafanya mtu. Kwa sababu tu ya position yako, kwa sababu yeye anatamani kuwa kwenye ile position, anatamani kuwa kwenye ile nafasi. Kwa hiyo anaweza akakutengenezea scenario. Kwa hiyo kama wewe unahisi una watu wengi wanakuta labda mtu anakuchukia from nowhere, watu wana nani, unatakiwa makini sana, unatakiwa makini sana. Kwa sababu mtu anaweza kaenda hadi kwa mganga kwa ajili tu ya kufunga maisha yako, kwa ajili ya kufunga kibali chako. So you need to be careful. Kwa hiyo mauti pia inaweza kapelekea. Viko vitu vingi sana baada ya kupanda cheo mambo yanaweza yakatokea, ila endelea kufuatia mafundisho yetu, kuna mambo mengi ambayo yatakusaidia. Tukutane kipindi kijacho.